Uchafuzi wa mazingira katika majengo maarufu ya Mjerumani katika shehia ya Kikwajuni kisiwani Unguja yameelezwa kuwa ni miongoni mwa mambo yanayovuruga haiba ya mji, hususan katika kipindi hiki ambacho Zanzibar imetawazwa kuwa jiji rasmi. Hali hiyo imeulazimu uongozi wa shehia hiyo kuendesha kikao maalum kujadili mbinu mbadala za kudhibiti uchafu wa mazingira. Kikao hiki pamoja na uongozi wa shehia kimewahusisha viongozi wengine wa serikali akiwemo mstahiki meya wa jiji la Zanzibar.
Mitaro hii sasa hivi Kikwajuni hapa imejaa uchafu. Leo karibu pengine inawezekana mwezi mzima pale ukienda kwa Chile pale mbele pale nyumbani kwake pana karo pale la choo. Hakuna hata siku moja tunaona labda pengine kama kuna wamekuja watu wakaja kalishughulikia lile karo, lipo tu hivi hivi. Sasa kwa hali hii ambayo tunazungumzia hapa Kikwajuni, masuala ya mitaro na uchafu lazima itakuwepo, haitaondoka.
Pesa zimekwisha kwa sababu diwani, taka usitake, hufanyi kazi zako kikamilifu katika sheria yetu, hufanyi. Hebu tupite nyumba yoyote hapa, kama hatujakuta karo linatoa maji machafu, muhusika nani? Si ndio wewe diwani? Tumkamate nani? Wewe diwani ndio akukukamata. Uchukue taarifa kwa sheha aje. Ilizungumzwa mada nyingine hapa ambayo inanishangaza sana hiyo, kwamba wananchi wa jimbo hili wa sheria hii hawaji hapa. Mkosa sisi au mkosa mhusika mkuu, yani sheha ndio kuita wananchi hapa. Sheha ndio kuita wananchi. Mnamlaumu bure sheha. Sasa wananchi hawataki. Tuulizeni, tujiulize kulikoni, kwa nini hatutimii? Majumba yote yana watu hapa. Kwa nini hatutimii?
Nimezungumza na viongozi hao mara baada ya kikao hicho na haya ndiyo walionieleza.
Kiukweli hasa nataka niwaambie viongozi wa shehia nyingine zote ambazo ziko ndani ya jiji hili la Zanzibar, nao pia wafanye kama walivyofanya wananchi wa Kikwajuni, kuweza kukaa pamoja, kukaa ukasema kile kilichomo ndani ya moyo wako ambacho kizito, maana yake husemi uongo. Kwa hiyo waseme lile lililo la kweli ili litafutiwe ufumbuzi. Wakikaa kimya, maana yake kwamba wataendelea kuwa wakiwa siku zote.
Mazingira haya yameasisiwa na wazee wetu. Mzee Karume ambaye alikuwa rais wa mwanzo wa Zanzibar alikuwa katika hotuba zake anasema mazingira tuweke usafi katika majumba yetu. Majumba haya yamejengwa kwa kupitia Wajerumani wenyewe. Kwa ufupi, walipokuja kwa kipindi kirefu sana, walisema kwamba walitegemea kwamba hizi nyumba zishaanguka, lakini mazingira yake wamekuta sio rafiki. Sasa wamekuja, sasa hivi kuna mradi ambao unataka kuwekwa mazingira mazuri, ndio tumeitana hapa. Wananchi waitikie wito, tufanye mazingira yetu kushirikiana na kikundi changu cha Kikwajuni. Basi na mstahiki meya wa jiji alipokuja hapa leo amezipata changamoto nyingi, amesema atazichukua, tutashirikiana naye pamoja.
Kama mimi sheha nimeweza kufanya hichi, naamini na masheha wenzangu wa hawa wilaya ya mjini na wa wilaya nyingine wana uwezo wa kulifanya hili. Hili ni jukumu letu kusimamia mali ya serikali, kusimamia wananchi. Kwa hiyo lazima inabidi tukubali tukufanye. Wakati tumekubali kuapishwa tukapewa madaraka haya, kwa hiyo na hili lazima tulisimamie. Kwa hiyo nawashauri na masheha wenzangu wafanye kama hivi nilivyofanya mie, ili hii itakuwa ni changamoto kidogo kwa hata hawa wakazi wetu, watajua kwamba viongozi sote tuna umoja na wa kutaka kuleta maendeleo katika shehia zetu.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.